Welcome to the broadcast. We begin in Kirinyaga, where Kerugoya Boys in Kirinyaga County is counting losses after an inferno razed down one of the dormitories last evening. The fire, which began shortly before 8 p.m. on Saturday, left many students in the cold. Property of unknown value was also lost before county firefighters arrived to contain the fire. According to John Kiama, head of County Fire Department, despite acting promptly, they were unable to rescue property inside the dormitory. Kirinyaga County Commissioner Hussein Alaso, who visited the school, said the investigations have begun to ascertain the source of fire. No casualties were reported.
Kuna mtu alikuwa akipita kwa barabara akatupigia simu akatuambia Kerugoya Boys ameona moshi mkubwa sana na watoto wako hapo kwa gate wanagonga gonga gate. Wakati tumesikia hivi hivyo na tunajua Kerugoya Boys ni shule kubwa na labda kuko na watoto huko ndani, tukakuja kama vile mnaona gari zote mbili tukakuja nazo tukaanza kupambana na hii moto, lakini the good thing is hakuna hata mtoto mmoja ameugua, kwa sababu watoto wote walikuwa wamepanda juu kufanya studies, na kunaonekana kuna watoto ambao walibaki huku chini wakachoma hii dormitory, na kunaonekana kwa sababu ya mkutano ya mtihani ile walikuwa wanatakikana wafanye on Monday, hiyo ndio wamefanya wachome. Lakini nataka kuhakikishia wazazi wote wa Kerugoya Boys wasiwe na kutetemeka, kwa sababu hakuna mtoto hata mmoja alikuwa kwa hii dormitory, so everything is safe, isipokuwa ni vitu zimechomeka vitu kadhaa.
Now, Machakos Governor Wavinya Ndeti has warned the criminals who intend